Ambao wamekuja ili kwamba waweze kutusikiza. Karibu sana.
Aya, kwanza nataka nianzie na salamu kwa ndugu zangu katika imani, Wakristo wote mahali mlipo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao hawajaweza kupata neema ya kuitwa Wakristo, haswa Waislamu ambao ni marafiki zetu lakini maadui zetu kiimani, nataka niwasalimie, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nafikiri sasa unaweza ukaanza kunihesabia muda, maana nitaweza kuwakilisha mada ya leo. Inauliza vitabu za Mungu ni vitabu gani? Kati ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu sahihi cha Mungu? Kwanza nataka nianzie Qur'ani, maana Qur'ani imekuja juzi. Qur'ani ni kitabu ya juzi tu, lakini kuna vitabu zingine zilitangulia kabla ya Qur'ani. Sasa hii Qur'ani, hebu tusikie inasemaje. Hebu nichukulie Qur'ani tafsiri ya Muhsin Al-Barwani 16125. Kwanza Qur'ani inatabua Biblia. Qur'ani inatabua Biblia, lakini Biblia haitabui Qur'ani. Kwanza elewa hiyo maneno ya kwamba Qur'ani inatabua Biblia, lakini Biblia haitabui Qur'ani. Kwa nini? Qur'ani imekuja ikapata Biblia, lakini Biblia haijaipata Qur'ani. Kwa hivyo Biblia haitataja Qur'ani ndani, lakini Biblia itataja vitabu ambavyo viko ndani, lakini Qur'ani. Hebu soma kwanza tusikie inasemaje.
Inasema, najadiliane na watu wa dini zilizotangulia
Kwanza Waislamu wanaambiwa wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia
katika watu wa Biblia,
katika watu wa Biblia, yani basi watu wa Biblia ni Wayahudi na Wakristo.
yani Mayahudi na Wakristo.
Kwa hivyo Qur'ani inatabua kuna kitabu kinaitwa Biblia. Sasa naomba niulize kwenye aya, maana inawezekana wakasema hiyo ni maelezo. Hiyo ni maelezo umesoma. Soma aya 29:47, kitabu kinaitwa Qur'ani, Barwani hiyo hiyo
29 inasema 29:47 Qurani inasema hivi katika 29:47, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qurani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
47 inasemaje? Ndiyo, inasemaje? Na namna hivi maliza basi. Basi hapo, hiyo ni aya, si maelezo. Hiyo ni aya inataja Biblia na ikataja Qur'ani. Lakini sisi kama Wakristo tunakubali Biblia, Qur'ani hatuikubali. Kwa nini? Kwanza Muhammad mtume anayedaiwa ndiye mwenye Qur'ani. Hii Qur'ani ambayo tunaisoma hapa Mtume Muhammad haijui. Kwa nini 67 Qur'ani? Muhammad hana Qur'ani yenye iko kwa karatasi. Muhammad hana Qur'ani kama hiyo. Hii ni Qur'ani ya kutungwa na watu. Muhammad hana Qur'ani kama hiyo. Soma andiko bana.
Inasema katika 6:7 Qurani, na lao tungeliteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka, nao wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Inasemaje? Soma hiyo. Na lao. Aha. Maliza. Twende. Aha. Aha. Twende. Wakasema hey, bali kwa hivyo kama maneno ya Muhammad yangeteremshiwa tena iwe kwenye makaratasi, waliokufuru wangesema huu ni uchawi. Kwa hivyo Qur'ani ambayo itakuwa kwenye karatasi lazima iwe uchawi kwa maneno ya Muhammad. Kwa hivyo Muhammad hana Qur'ani yenye iko kwa karatasi, maana ile ambayo iko ndani ya karatasi ni uchawi kwa mujibu wa aya. Sijawekelea. Kwanza wacha niiweke kwanza pembeni Qur'ani. Kwanza niulize Biblia ni nini? Biblia kwanza si kitabu kimoja. Biblia imekusanya vitabu. Kitabu cha Isaya kiko ndani ya Biblia. Kitabu cha Daudi kiko ndani ya Biblia. Kitabu cha Ezekieli kiko ndani ya Biblia. Kitabu cha Amosi kiko ndani ya Biblia. Kwa hivyo Biblia sio kitabu kimoja, ni vitabu za manabii zimekusanywa mahali pamoja zikaitwa Biblos, Biblia, mkusanyiko wa vitabu za Mungu. Kwa hivyo Biblia sio kitabu kimoja, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu zaidi ya kimoja cha Mungu. Walioandika ni akina nani? Waandishi Wa Biblia ni akina nani? Kwanza, mwandishi wa kwanza wa Biblia ni Mungu mwenyewe. Naomba leo ipatikane aya ndani ya Qur'ani, Mungu mwenyewe ameandika Qur'ani. Andiko kama hiyo hakuna mahali Mungu ameandika Qur'ani, maana Qur'ani ambayo tuko nayo saa hii imeandikwa kwenye makaratasi, lakini Muhammad anasema mimi Qur'ani yangu haiko kwenye makaratasi. Sasa kwa sababu Muhammad amesema Qur'ani yake haiko kwenye makaratasi na amedai ya kwamba yeye angeambiwa aandike kwenye karatasi ingekuwa uchawi. Muhammad hajaandika kwenye karatasi, Mungu mwenyewe hajaandika kwenye karatasi, lakini waandishi wa Biblia, kwanza nimesema ni Mungu mwenyewe mwandishi wa Biblia. Kwa ushahidi gani? Torati 9 mstari wa 9 na 10.
Taurati 9:9 hadi 10.
Tupe habari inasemaje?
Biblia inasema hivi: na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji.
Na hapo ndio naye twende maliza, ndio wala maliza
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, cha Mungu, cha Mungu.
za zilizo kwa kidole cha nani? Kwa kidole cha nani? Basi mwandishi wa kwanza Mungu mwenyewe kwa kidole chake. Naomba kunisikie leo, Muhammad aliambiwa na Mungu ameandika kwa kidole chake. Hakuna andiko kama hiyo, mimi najua hamna. Labda ipidwapidwe, lakini baadaye tutakabiliana, bado kiwanja kiko. Sasa ninauliza akina nani wengine ambayo walihusishwa kwa ajili ya kuwa ni waandishi wa Biblia ama vitabu ziko ndani ya Biblia? Hebu nisaidie Petero wa pili 1 mstari wa 20 na 21. Petero wa pili 1:20 hadi 21. Soma andiko hiyo.
Petero wa pili 1:20 hadi 21.
Waandishi wa Biblia tumepata Mungu mwenyewe mwandishi. Twende vitu nini?
Mkijua inasema hivi, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Hakuna. Kwa nini? Maliza maana bali wakiongozwa na nani? Kwa hivyo kuna wanadamu ambao Mungu aliwachagua wakaandika wakiongozwa na Roho. Sasa mimi naomba leo nisije nikaanza kusomewa Qur'ani, tuambiwe iliandikwaje, nani kaandika, na waandishi wa hii Qur'ani iko hapa kwenye meza ni akina nani waliandika. Maana Mtume Muhammad anasema haijaandikwa kwenye makaratasi, hiyo shika kabisa. Kwa hivyo waandishi wa Biblia ni manabii walioongozwa na Roho wa Mungu. Tuweze kuwatafuta kadhaa. Nisaidie 17:14 Kutoka. Musa ni nabii, na Musa akiwa nabii, Mungu amehusisha Musa kuandika. Kwa hivyo Mungu hakuokota watu barabarani wakaja kuandika Biblia. Pana, ni watu ambao ni manabii wanaongozwa na Roho, Musa akiwa miongoni mwao. Soma andiko hiyo.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa katika, unaona Mungu ndiye anamwambia Musa andika habari hii katika kitabu.
andika habari hii katika kitabu.
Kwa hivyo saa hii tunapata maandiko ya Musa ndani ya Biblia. Lakini leo Waislamu wanasema Musa ana kitabu, Daudi ana kitabu, Yesu ana kitabu, lakini ukiwauliza kiko wapi, wanakuambia imeharibiwa. Sijui Mungu ambaye alikuwa amepea Musa kitabu hiyo alilala, watu wakaharibu. Hiyo ni maakili ama akili kidogo. Ukisikia mtu anasema kitabu ya Mungu iliharibiwa na watu, ujue huyo ni mtu ambaye hajielewi. Na kama imeharibiwa, atuletee original ndiye atuambie gani iliharibiwa na original inafananaje, ili tujue hiyo ndio ilikuwa original. Sasa Musa ni mwandishi, Mungu akamwambia tumuulize Isaya, wewe Isaya nawe uliandika, na kama uliandika nani kakwambia uandike? 38 kitabu cha Isaya inasemaje?
Inasema katika 38 kitabu ni cha Isaya.
Soma andiko.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho
Ndio haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao
Lichore katika kitabu,
Lichore katika kitabu ili
ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja.
yatakayo. Kwa hivyo Isaya ni nabii mwandishi ambaye ana kitabu ndani ya Biblia. Mungu akamwambia Isaya, chora kwenye kitabu. Sasa mimi nataka leo nijue waandishi wa hizi Qur'ani ziko kwenye meza, waandishi ni akina nani? Ni malaika alikuja na kalamu na karatasi akaandika, ama iliandikiwa mbinguni ikaagushwa bu, ama iliandikwa namna gani? Mna kibarua leo Waislamu. Kama iliandikiwa mbinguni mkaagushiwa bu, ikakuja ndio hiyo Qur'ani ikaokotwa hapo, mtatuambia. Na kama iliandikwa na kalamu na karatasi, nani aliyeandika na ni nani alimwambia aandike? Tunawahitaji. Kama hawamwajui, sisi tunawajua na tutakuonyesha ni akina nani. Sasa ya pili, tunamuuliza Nabii Habakuki, wewe Habakuki, ushahidi wa watu watatu ni kweli? Ndio natafuta waandishi watatu, ndio jambo lithibitishe. Naomba unipe 2:2 Habakuki.
Inasema katika 2:2 kitabu ni cha Habakuki.
Inasemaje? Soma andiko.
Bwana akanijibu akasema,
Bwana akanijibu akasema, iandike jozi,
iandike jonzi, ukaifanye iwe wazi,
ukaifanye iwe wazi.
ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji.
Ndiyo, maliza, ili asomaye Unaona, Mungu amemwambia Habakuki andika. Sasa Habakuki akaandika kwa sababu ameambiwa na Mungu. Mwenye aliandika Qur'ani, nani kamwambia aandike? Tunahitaji kujua. Hey, siku kutuletea Qur'ani hapa iko kwa karatasi, tuambie Qur'ani ya Mungu. Mungu alikuwa na karatasi huko ama ako na kompyuta anaandika alafu anarusha huko. Sasa tunaendelea. Sasa ninauliza waliokuja sasa waliweza kusoma vitabu za wengine? Hebu nisaidie Danieli 9:2. Ni ya kwamba Danieli yeye alisoma vitabu ya Yeremia. Yesu naye alisoma ya Danieli. Hebu sikiliza, soma andiko.
Danieli 9:2 inasema hivi: Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
Inasemaje? Ndio. Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu,
nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii.
ndio Unaona, Danieli alisoma kitabu cha Yeremia, maana Yeremia kaandika, Danieli naye akaandika. Sasa mimi naomba hii ya Muhammadi nani kaandika? Qurani 757. Muhammad mwenyewe hajui kuandika. Muhammad mwenyewe hajui kuandika. Sasa huwezi kuja ukatwambia hey, hii kitabu ya Muhammad, Muhammad kaandika. Muhammad anasema si mimi. Soma andiko.
Qurani 7
Hey, alafu unasikia oh, iliandikwa mikononi ya malaika. Wewe goja la kugoja huko mikononi ya malaika. Tuone vitu.
ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika.
Nani aliye Kumbe Muhammad ni nabii aliye hajui kufanyaje?
Ummi, kusoma wala kuandika.
Muhammad ni mtume nabii aliye ambaye hajui kufanyaje?
Ummi, kusoma wala kuandika,
Kwa hivyo Qur'ani Muhammad atafanyaje?
hajaiandika.
Sasa tunauliza nabii aliye umi maana yake nini? Kitabu chake ni cha Mungu ama kitabu chake si cha Mungu? Naomba unipe fafanuzi yake hiyo haya.
Neno hilo pia, neno hilo ummi pia maana yake
Neno gani? Neno hilo nabii aliye umi maana yake ni nani?
mtu hasa Mwarabu
Ni mtu hasa Mwarabu
asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Unaona, Muhammad ni mtume nabii aliye umi, ni mtume Mwarabu aliye na kitabu ambaye si Mungu ameteremsha. Hiyo ni Qur'an, sio mimi. Funika. Sasa kuja sema, oh, unajua ikaenda hoja, kuna kinyang'anyiro iko hapo ile hujawahi ona. Sasa kwa sababu Muhammad hajui kusoma wala kuandika, yeye hajaandika. Tunaomba tuambiwe leo hii Qur'ani ambayo iko kwa hizi karatasi, mwenye kaandika nani? Mwenye kamwambia andike nani? Maana Muhammad leo akiamuka apate Qur'ani kwa karatasi, anaomba anasema wacha nikufe tena. Sasa tunauliza bwana, tunauliza Biblia, Musa kaandika, Isaya kaandika, Yeremia kaandika, Danieli kasoma ya Yeremia. Wewe Yesu ulisoma ya Danieli? Danieli kitabu cha Mathayo 24:15. Yesu naye akajua Danieli aliandika kitabu. Sikiliza Yesu.
Inasema hivi: Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli.
Ndio. Basi maliza, Kumbe Yesu Yesu alikuwa amesoma kitabu cha nani?
Cha Danieli.
Kwa hivyo Yesu anajua nini?
Kitabu cha Danieli.
Kitabu cha nani?
Cha Danieli.
Kwa hivyo Danieli aliandika nini?
Biblia.
Isaya aliandika nini?
Biblia.
Yaani kitabu cha Isaya, cha Danieli, Nyerere, wote hao manabii wakaandika. Sasa mimi naomba hawa watu ndio naona karibu wapigane hapa, maana wanasikia zile hoja zinakuja, wanachukua kitabu pale, wanasema haya, na ni kweli, haya tutabatizwa hapa. Hata huyu Kariuki, haya wewe tubatilia. Sasa tunauliza, wewe Yesu umewahi soma kitabu cha Isaya? Umewahi soma Luka 4:17? Yesu anasema mimi kitabu cha Isaya nimesoma. Na kama Waislamu mnakataa kitabu cha Isaya, kile kiko ndani ya Biblia, mtuletee kingine. Kama mnakataa vitabu vya Musa zenye ziko kwa Biblia, mtuletee ya Musa. Si mseme hey, hey, hiyo si mzuri na hamuna ile mzuri. Hii itakuwa ni porojo. Soma hiyo.
Inasema akapewa chuo cha nabii Isaya.
Ndio. Akapewa chuo cha nabii nani?
Isaya.
Ehe.
Akafungua Akafungua chuo.
Mahali. Hey.
Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana u juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Aje. Kwa nini? Kufanyaje? Kumbe Yesu alifungua kitabu cha Isaya akasoma mahali pameandikwa Roho wa Mungu yu juu Wacha tuulize haya maneno yako kwenye kitabu cha Isaya, kile kiko ndani ya Biblia ama kile kiko na Waislamu?
Juu yake.
Maana Waislamu wanasema hii Biblia si mzuri, imeharibiwa. Sasa mimi ninatoa kitabu cha Isaya ndani ya Biblia, Yesu akasoma 61:1 kitabu cha Isaya. Sikiliza hiyo maneno, maneno ambayo Yesu aliyasoma kwenye kitabu cha Isaya bado yako sahihi ndani ya Biblia. Soma hiyo.
Inasema 61:1, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Inasemaje? Hey. Kwa nini? Hey. Kumbe yale maneno Yesu alisoma bado ikali kwa kitabu cha nani?
Isaya.
Kwa hivyo kitabu ya Isaya itafanyaje?
Haijaharibiwa.
Haijaharibiwa, bado iko pale pale. Sasa tunauliza, inawezekana maneno ya Mungu yakaharibiwa? Maana kuna watu wanasema hey, kitabu cha Musa kilikuweko, kikafanywaje? Kikaharibiwa. Sasa inawezekana? 3:14 Mhubiri, Mungu anasema haiwezekani. Haiwezekani. Soma hiyo.
3:14.
Kama kuna kitabu leo kimeharibiwa, si cha Mungu, si cha Mungu. Na nataka leo kama Biblia imeharibiwa, naomba nipewe original ama Torati original, Zaburi original, Injili original, ndiye mtu adai hii imeharibiwa. Bila kuwa na original, nyamaza milele. Soma hiyo.
Inasema, najua ya kwamba kila kazi afanyayo Mungu
Inasemaje? Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu Maliza.
itadumu milele. Haiwezekani Kuzidisha kitu wala kupunguza kitu.
Kufanyaje? Wala Ataifaji nini?
Haiwezekani.
Ataifaji nini?
Haiwezekani.
Mungu amesema haiwezekani kuharibu. Mwenye ataharibu atajulikana ama hatajulikana. 36 kitabu cha Methali. Soma anzia 5, 35 na 6.
36.
Haiwezekani kabisa kuharibu maneno ya Mungu, haiwezekani, maana Mungu ndiye anayelinda vitabu zake. Alafu nataka leo niwaambie Waislamu kuna vitabu zaidi ya moja. Minhaji Muslim hamna. Minhaji Muslim hakuna. Maisha ya Mtume hakuna.
Zitakuja sasa. Inasema, kila neno la Mungu limehakikishwa.
Inasemaje? Kila neno la Mungu Maliza.
Yeye ni ngao ya wamwaminio.
Ni ngao yao wamwaminio.
Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umuongo.
Usije ukaonekana Kumbe maneno ya Mungu ukijaribu kuharibu utaonekana Ukijaribu kuharibu utaonekana Maana haiwezekani kufanyaje?
muongo. muongo. Ongeza.
Sasa haya maneno ya Biblia ni ya Mungu ama si ya Mungu? Nisaidie Zaburi 118:23. Maneno ya Biblia ni ya nani? Maneno ya Biblia ni ya nani? Hapa kuna kitabu tunasoma kinaitwa Biblia. Maneno yaliyo ndani ni ya nani? Maana utasikia wewe leta jina ndani linasema Biblia. Toa jina Biblia. Toa jina ndani Biblia. Mimi natoa jina Qurani. Hiyo ukisikia mtu hivyo usikie ni Mufilisiko International. Soma andiko.
Neno hili.
Neno hili.
Neno hili.
Unasoma neno gani?
Neno hili.
Unasoma neno gani?
Biblia.
Hey.
Neno hili limetoka kwa Bwana.
Hey. Limetoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Limetoka kwa nani?
Nalo
Ni nini? Ni nini?
ni ajabu machoni petu.
Kumbe Biblia maneno yake yametoka yametoka, Akatumia manabii wakafanyaje?
Kwa Bwana, kwa Bwana. Akaandika
Na yeye pia akaandika kwa kidole Mimi naomba hii makaratasi ya Qur'ani nani kaandika?
chake mwenyewe.
Naomba kujua. Oh, ilikuwa malaika mikononi ya malaika waandishi wa Mungu wakaandika, wakarusha kitabu kikaanguka pu huko chini. Mwalimu wangu 19:9 Ufunuo.
Niko Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Akaniambiaje? Andika, Maliza.
Akaniambia, maneno haya, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu,
Akaniambiaje? Maneno gani? Hey, kumbe Biblia ni maneno ya kweli Tumejua waandishi tumejua vile ilifanywaje, Sisi mimi siongelei Qur'ani kwa saa hii.
ya Mungu wake, imeandikwa.
Mimi naomba nijue iliandikwaje, nani kaandika, ikakuwa kwa makaratasi. Kama hamjui, dakika 10 inakuwa patashika, suruali kushanika. Usiogope, usikuje na matisho. Oh, unajua nisema soma kila kitu. Kama uko na kitabu ya kwa shetani ndani, soma hapo. Haya maneno ya Biblia ni maneno ya kweli ya Mungu. Vile iliandikwa tumesoma. Sasa tunahitaji kujua Qur'ani ni maneno ya Mungu. Iliandikwa na nani? Nani kasema andike? Karibuni kwa mkutano. Ni mjadala na ni debate. Mimi nilitangulia kuuliza, nahitaji kujua waandishi wa Qur'ani yenye tunasomewa hapa ni akina nani? Kwa mujibu wa mwalimu Anwari amesema ya kwamba walioandika imeandikiwa mbinguni. Sasa mimi nawauliza, hii Qur'ani iliteremshwa ikaanguka bu ikiwa na hii makaratasi. Kwa nini mnadanganya watu? Mungetuambia walioandika hii Qur'ani kwenye makaratasi ni akina nani? Mbona mnawaficha? Kwa nini mnawaficha? Tena unakuja unatoa kitabu pale kinaitwa Biblia kwa watu wote, tena unazuia nisisome, maana unajua kitabu hicho hakikusaidii lolote, ndio unazuia. Oh, nataka kutumia. Kwa nini hujatumia tangu nianze kukisoma hapo? Umetumia. Sasa mimi nataka nikuonyeshe Biblia. Nilikwambia kwanza ni vitabu, si kitabu kimoja, ni vitabu. Hicho hicho kitabu amekuja nacho ukurasa wa 10. Soma hiyo.
Inasema Biblia kwa watu wote ukurasa wa 10.
Inasemaje? Aya, soma. Hiyo ni kitabu, ni mimi nimekuja nayo amani yake.
Biblia maana yake nini?
Ngoja, hiyo kitabu nimekuja nayo ama yake?
Ni ya Anwari.
Aya, soma.
Inasema Biblia maana yake nini?
Inasemaje? Biblia maana yake nini?
Neno Biblia katika lugha ya Kigiriki maana yake ni vitabu.
Neno Biblia katika lugha ya Kigiriki maana yake ni nini?
Vitabu.
Kumbe Biblia maana yake ni nini?
Vitabu.
Aya, teremka chini.
Kwetu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu
Kwetu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu
vyenye ujumbe wa Mungu.
Vyenye nini?
Vyenye ujumbe wa Mungu.
Vyenye nini?
Vyenye ujumbe wa Mungu.
Hiyo kitabu ya nani?
Ya Anwari.
Inasema Biblia ni ujumbe wa nani?
Wa Mungu.
Sasa ulikuja na nini ya eneo ya nini? Hiyo kitabu.
Mwalimu, inaendelea kusema.
Ehe.
Inaendelea kusema hivi.
Ndio.
Kwa wanadamu.
Kwa wanadamu.
Jina rasmi.
Ati nini?
Jina rasmi la vitabu hivyo ni maandiko.
La vitabu hivyo Ati nini?
Ni maandiko.
Ati nini?
Ni maandiko.
Maliza.
Ma takatifu.
Tifu. Mpe kitabu yako kwanza, soma kwanza ndio ukuje nacho tena hapa. Alafu ndio ujue ya kwamba kachanganyikiwa. Jamani sikilizeni, huyu mwalimu kachanganyikiwa. Amesema Biblia si kitabu cha Mungu. Tena akasema ndiye inatabiri nabii wake ya kwamba hajui kusoma. Huyu wa wapi huyu? Si ametoa 99:12 Isaya. Ate kuna nabii aliyepewa kitabu asiyejua kusoma. Sio kitabu hicho cha Qur'ani. 29:12 Isaya. Soma tusikie. Kama itasema kitabu hicho unisilimishe leo. Soma hiyo.
29:12.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema.
Ehe.
Haya, kisha chuo hiko akapewa mtu.
Ndio. Atachua nini?
Chuo hicho.
Ati?
Kisha chuo hiki.
Hey. We, nilikuwa nimeshindwa hicho umetoa wapi? Chuo gani?
Chuo hiki.
Sio hicho.
Chuo hiki.
Sio hicho.
Chuo hiki.
Ati
Chuo hiki.
Hapo nimekuambia Biblia haiwezi kataja Qur'ani, maana Biblia ndio imalize kuandikwa, Qur'ani hakuna, imekuja juzi.
Na ikaandikwa na waongo, si nabii wa Mungu kawi. Huu ni uchawi kweli, si kweli? 74:24 Qur'ani. Huu ni uchawi, si kitabu ya Mungu.
74 inasema 74:22 Qur'ani.
22 Qur'ani inasemaje? Soma.
Kisha akakunja kipaji chake.
Kisha 74:24 Qur'ani.
74:24 Inasema na akasema, hayakuwa haya, Hayakuwa haya, Hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi, Ila Ni uchawi.
Changamka. Inasemaje? Na akasema ati nini? Ati nini? Maliza. Nini? Ati ni nini?
Ni uchawi.
Ati ni nini?
Ni uchawi.
Na Muhammad amesema ikiwa kwa karatasi ni nini?
Uchawi.
Na saa iko
Kwa karatasi.
Kwa hivyo ni Basi kwa sababu hii Qur'ani sasa yenyewe imesema ikiwa kwa karatasi ni uchawi, lazima hakuna mtu atakayeilida.
uchawi.
Mungu hatailida. Hii Qur'ani imekuliwa hata na ng'ombe, busi, kuku. Hebu nisaidie, hebu chukua Mayunga. Ukurasa wa 656. Qur'ani saa hii, maana si kitabu ya Mungu. Mungu hajalida Qur'ani. Mimi niko na ushahidi. Qur'ani nyingi imepotea, ingine nayo imekuliwa na wanyama. Sasa naomba hivi, mulete aya moja Biblia, kuna aya yake imepotea. Soma andiko
600 Inasema 656.
656. Hey. Ndio, na hawasikilizi, nikiongea ni kelele tu hapo. Sikilizeni.
Inasema
Hey.
Inasema hivi.
Anzia kipengele ya kwanza.
Kipengele ya kwanza inasema.
Hey.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema mwana Aisha, mkewe Mtume, anasema Katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Suratul Ahzab ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200.
Mwana Aisha mkewe Mtume anasemaje? Maliza. Suratul Ahzab Twende.
Lakini Uthmani alipoandika mushafu Suratul Ahzab Ikawa hivi ilivyo sasa, Yenye aya 73.
Lakini Uthmani maliza, ilifanyaje? Maliza. Twende.
Je, aya 127 ziko wapi?
Je, Aya 127 ziko wapi?
Zimepotea.
Zimefanyaje?
Zimepotea.
Aya za Qur'ani zimefanyaje?
Zimepotea.
Hii si kitabu ya Mungu. Sasa unataka kuniambia aya za Mungu zipotee? Mungu amelala. Teremka chini.
Inaendelea kusema kwa hakika ilishuka aya ya Rajmi, na aya ya Radhatul Kubra mara 10.
Hey, kwa hakika ilishuka aya ya Rajmi maliza, Twende.
Na ukurasa wa aya hizo ulikuwa chini ya kitanda changu,
Na ukurasa wa aya hizo ilikuwa chini ya kitanda cha mke wa Mtume.
Mara alipofariki Mtume,
Alipofariki Muhammadi,
tukashughulika na kifo chake, akaingia ndani mnyama wa kufugwa, Mnyama wa kufugwa, Akaula Akaula ukurasa huo.
maliza, akaingia nani? Maliza. Nini? Hey. Mimi Waislamu nawauliza, ukurasa wa Qur'ani ulikuliwa na mnyama wa kufugwa ni ng'ombe ama ni busi? Oh, Biblia si kitabu ya Mungu, na umebebana na vitabu zenye hujasoma. Sasa ninauliza kwanza, waandishi wa Qur'ani ni akina nani? Maana mumewaficha, mimi nawafichua. Niwafichue nisiwafichue?
Fichua.
Niwafichue nisiwafichue?
Fichua.
Lazima leo kieleweke. Mwalimu wangu, maisha ya Mtume Ukurasa wa 8.
Niko. Niko nayo. Inasema
Hawa waandishi wa Qur'ani ni akina nani? Tena mimi sisomi kitabu ambayo imeandikwa na asiyekuwa Muislamu. Wachana na hii, hawa wanakuja Pastor mkorofi na si Mkristo wala si nani. Pastor mkorofi tena mwenyewe ni mkorofi. Hey, mimi najua hautatetewa na hadithi, hautatetewa na Biblia, utatetewa na Pastor mkorofi. Huyo tu ndio unategemea. Haya, soma.
Inasema inasema hivi.
Hey, Changamka haraka haraka.
Na yeye akaja tu katika Maka.
Ai Hey, Hey.
Katika Maka. Katika Maka walikuwa wakijua kuandika watu 4.
Hey.
Katika huo
Walikuwa watu 6 waliokuwa wanajua kusoma na kuandika.
walikuwa watu 6 waliokuwa wakijua kusoma na kuandika.
Hey. Wanne
Wanne wakaingia katika Uislamu.
Maliza.
Na hao ndio walikuwa waandishi
Hey. Hao vijana wanne ndio walikuwa waandishi wahi Wanaitwaje?
wa wahi aya za Qur'ani. Watu hao Ni Abubakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, ibn al-Khattab, Uthman ibn al-Affan na Ali ibn Abi Talib.
Ni nani? Abubakar Sadiki, Umari Twende. Maliza. Hawa vijana wanne ndio waandishi wanaitwa maswahaba wa Mtume. Tunaanzia na Abubakari. Wewe Abubakari, mwandishi wa Qur'ani, hali yako taabani ama iko namna gani? Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 49. Sikiliza Abubakari, mwandishi wa Qur'ani.
Ukurasa wa 49.
Soma.
Inasema hivi katika ukurasa wa 49.
Inasemaje? Ndio.
Abubakar.
Abubakari.
Inasema Abubakar anasema, hakika mimi, hakika mimi Abubakar ninaye shetani.
Maliza. Abubakari anasema ati nani? Ni nani? Kumbe Abubakari ako na nini?
Shetani.
Na ndiye mwandishi wa nini?
Wa Qur'ani.
Na ako na nini?
Shetani.
Abubakari ana nini? Na ni mwandishi wa nini?
Shetani. Wa Qur'ani.
Ukurasa wa 61. Waliobaki nao hali yao namna gani? Soma hiyo.
Inasema inasema ukurasa wa inasema sahaba Al-Walid ibn Uqba alikuwa mlevi.
Inasemaje? Ndio. Sahaba maliza. Twende. Nani? Ati kufanyaje?
Alikuwa mlevi kupindukia.
Kumbe waandishi wa Qur'ani walikuwa nani?
Walevi.
Kama hawa sio waliandika Qur'ani, ndio upinge, si hao na hawakuwa walevi. Qur'ani imeandikwa na walevi, si mtume, si malaika, si nabii. Qur'ani imeandikwa na walevi na wengine walikuwa na shetani. Kama unapiga njoo hapa dakika 10 upige hiyo. Kama hutakuja, oh Pastor Mkorofi kurasa wangapi? Pastor Mkorofi kurasa wangapi? Njoo pita kwa hizo hoja kama wewe kidume. Tena anasema hii Qur'ani inachukuliwa kwa Kiarabu. Si usome Kiarabu. Kwa nini unasoma Kiswahili? Na isema kwa Kiarabu. Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Hawa ndio walimu.
Labda walete wengine.
373, 383 Qur'ani.
3 83.
Qur'ani Inasemaje?
Inasema hivi. Katika 383.
Ndio.
Aya nimefika. Je, wanataka dini?
379. Soma 79.
379. Inasema hivi.
Inasemaje?
Aya